Now tukija kwenye story kamili, Stepping on Refresh, tupo na msanii mpya kutoka record label ya WCB, Zuchu. And as we are speaking, by the way, kabla ya chochote, ameachia video yake ya Hakuna Kulala kutoka kwenye EP yake ya I Am Zuchu. And mpaka tunavyozungumza sasa hivi tayari inafanya vizuri sana kupitia YouTube account yake ya Zuchu. So kama bado hujaitazama, nenda huko kaitazame, lakini pia unaweza kuicheki kupitia Wasafi TV, right? Alright. Now, story ya kwanza kuhusiana na Zuchu ni msanii ambaye ameachiwa kwa muda mfupi lakini amefanikiwa kuvunja rekodi mbalimbali kubwa, sio kitoto. Naweza nikasema ni msanii wa kwanza kuachiwa kwa kipindi kifupi, ndani ya wiki moja na kufanikisha kufikisha subscribers 100,000 kupitia YouTube account yake. Na hii ni rekodi ambayo hakuna msanii ambaye ameshawahi kuvunja hapa Tanzania. Anakuwa ni msanii wa kwanza kabisa. Lakini pia dalili hizi zilianza kuonekana mapema tangu alivyoachiwa na ngoma yake ya kwanza ya Wana, ambayo ndani ya siku mbili ilifanikiwa kufikisha viewers milioni 1 kupitia YouTube page yake ya Zuchu. Na kupitia Refresh tumezungumza na Zuchu na amezungumzia kuhusiana na mafanikio haya makubwa ambayo amewapata ndani ya muda mfupi tu. Ana lipi la kuzungumza?
Mi kiukweli sina cha kuzungumza zaidi ya kushukuru, kwa sababu yani peke yangu nisingeweza. Nishukuru management, nishukuru watu walivyonipokea, wamenipokea vizuri, na niseme tu mimi pia nilikuwa sikuwa na expect hivi vyote. Kwa hiyo vilivyotokea na mimi ndo nimeona kama wengine. Kwa hiyo kikubwa ni shukrani. Ni shukrani kwa watu jinsi walivyonipokea. Kiukweli kabisa, ndo maana ya kukaa kwenye label, unapata kujifunza kutokana na makosa. Kikawaida pengine ningekuwa mwenyewe mwenyewe, ningekuwa nakosea vitu vingi, lakini nimepata kuona wenzangu wakiwa wanafanya, na wewe unajua kabisa kwamba okay, swali hili likiulizwa natakiwa ujielezee hivi, usitoke nje ya mada hii. Kwa hiyo ni moja kati ya mafunzo nimepitia kwenye lebo ya WCB, na ni washukuru uongozi wao ndo wameweza maanake kuwa trained so lazima uambiwe, ukiulizwa hili utajibu hili, lakini unaona watu wenzako wanavyofanya na wewe unapata training humo humo ndani, umeelewa? Kiukweli kwanza mimi mwenyewe siamini, na kingine kama nilivyosema niendelee kuwashukuru watu, wao ndo wamefanikisha hilo, kwa sababu viewers ni kitu kingine, ila subscribers kufikisha tu hata hapo ambapo nimefika mimi, I didn't expect it this soon. Niseme uongo, yani sikutegemea. Kwa hiyo kwanza inanipa pressure ya kuendelea kufanya vitu vizuri ili isifikie sehemu mtu akasema alianza vizuri huyu sasa hivi, unaelewa. Kwa hiyo inanipa ka pressure fulani ka kufanya vizuri zaidi, umenielewa. Lakini kikubwa ni shukrani. Shukrani, yani nawashukuru sana subscribers, sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo, yani ni kitu kikubwa sana. Subscribers kupata sio sawa na unavyopata viewers. Viewers mtu anaweza akaingia akaview akaondoka zake. Lakini subscribers mpaka mtu ina maana anataka kuona kinachofuata kutoka kwako. Umenielewa eh? Kwamba kikiachiwa awe wa kwanza kukiona. Kwa hiyo wale ina maana wale wameniamini. Kwa hiyo sitaki kuwavunja imani zao. Umenielewa? Sitaki kuwa let down. Ndio maana pia nasema inanipa pressure ya kufanya vitu vizuri zaidi huko tunakoelekea.
Na kupitia album ya I Am Zuchu kuna ngoma ambayo amefanya Mauzauza, amemshirikisha mama yake mzazi Khadija Kopa. Na kupitia Refresh tulipata nafasi ya kuzungumza na Khadija Kopa na akazungumzia kuhusiana na release ya mtoto wake, yeye kuachia EP yake, kazi ambazo anafanya. Na moja kati ya vitu ambavyo Khadija Kopa alizungumza kuhusiana na mtoto wake ni kwamba alimsomesha India. Kwa hiyo ni msanii ambaye ameenda shule, amesoma, ana elimu yake, lakini yet Zuchu amechagua muziki aside from masomo au kufanya kazi nyingine tofauti kutokana na elimu yake, right? Na kupitia Refresh tumepiga story na Zuchu na amezungumza kwa nini aliamua kustick kwenye muziki na sio kufanya kazi nyingine, kutokana na kwamba she's well educated, ameenda shule, amesoma.
Ile nyimbo iliandikwa siku ile ya mazoezi yangu ya live. Ilikuwa ndo kesho naenda kuperform Jumapili, kwa mazoezi yangu ya live yalikuwa, nilipomaliza mazoezi bosi akasema mama, akaitwa mama akaja pale, alikuwepo Mbosso studio, alikuwepo mwenyewe bosi Diamondplatnumz, alikuwepo mama, nilikuwepo mimi. Akasema hapa tupo wasanii wanne, hatuwezi kushindwa kukama up na kitu kizuri. Na uzuri Moko alikuwepo.
Kwa akasema Moko yuko hapa, Moko atatupigia kodi, kodi zitakazokuja kutoka kwa Moko tutaziandikia nyimbo. Kwa hiyo ikatayarishwa muda ule. Kwa hiyo ikatengenezwa verse moja, ikatengenezwa verse moja na chorus, na verse ya pili ikatengenezwa. Kwa ile mpaka siku ambayo tunafanya ile live tayari kulikuwa kuna verse mbili. Kile kipande cha mwisho tumekirekodi siku ambayo nimetoka pale kuperform live. Usiku ule ule tukarudi tena studio na mama tukarekodi kile kipande cha pili, maana siku ya ili ifanywe mastering na mixing, ili siku ya pili EP ilikuwa lazima itoke kwa sababu release date ilikuwa tayari ipo. Kwa kazi nyingine niseme uongo, yani so far ni biashara ambazo pia zitatokana na muziki. Muziki ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Tena muziki nasema ni kazi nzuri kwa sababu unafanya kitu ambacho we mwenyewe unajiambia sasa hivi niende studio nikarecord, nafanya kitu unachokipenda. Umenielewa? I wake up, naenda studio, nafurahi. Unaona hata hiyo miaka 4 hivyo katika imani yangu sio pekee yake ilionifanya nisubirie, ni kwa sababu pia ninachokifanya kile nakipenda. Kwa hiyo muziki ni kazi. Bosi siku zile aliongea akasema yeye analipa kodi 40 million. Sasa what else do you want? Unataka hela gani? Unaelewa? Kwa hizo pesa ambazo zinapatikana kwenye ajira, kwenye muziki pia zipo. Changamoto yangu kubwa ilikuwa sio watu wale kukata tamaa. Changamoto yangu ilikuwa ni bosi asije akaacha. Unaona, asije akaacha kuchukua vipaji na kuendelea kusupport watu wengine, asije akavunjika moyo yani. Kwa sababu mimi ndo kwanza nilikuwa mimi nataka kuwepo.
Yaani still ulikuwa una imani naye japo watu wengine wanamsema vibaya.
Nilikuwa haijawahi kuvunjika, haijawahi kuondoka imani. Umenielewa? Yaani imani yangu ilikuwa pale pale. Sijui sababu za wengine kuondoka, lakini mimi bado nilikuwa na, yani bado nilikuwa nataka na nataka kutoka. Kwa kitu pekee kilikuwa kinanipa uoga ni ile bosi asije akasema sichukui tena msanii mwingine mimi. Umenielewa? Ndio kitu pekee ambacho kwa kinanipa uoga.
Lakini Zuchu, aside from that, game ya Tanzania ina ushindani mkubwa sana. Na right on site baada ya kuwa released, ukipita pale kwenye comments za YouTube, za Instagram, za Twitter, kuna baadhi ya watu ambao tayari wameanza kushindanisha na wasanii wengine wa kike kwenye industry ya Bongo Flava, right? Kuna watu utasikia, mwezi huyu hajamfikia huyu, yani yapo maneno kama hayo. Kama msanii ambaye ndo kwanza una wiki ya pili tu tangu utambulishwe kwenye industry ya Bongo Flava, hii inakuweka kwenye wakati gani?
Sio sawa. Mi naona mi kiukweli vinanikata kwa sababu heshima mwisho wa siku ifate mkondo wake. Walionitangulia wako mbele, natamani kufikia kufanya vitu walivyovifanya wao. Kwa hiyo nadhani panapo heshima watu wafate heshima. Na mimi sijaja kuimba kwa sababu eti nataka nimpite fulani, hapana. Mimi nimekuja kuimba kwa sababu na mimi nataka nioneshe nilichokuwa nacho. Kwa hiyo sifurahi wala hainiongezei sifa yoyote, and sana sana tunaona it's not good, kwa sababu wananiweka kwenye wakati mgumu kunishindanisha na mtu ambaye kashatangulia na kashafanya vitu vikubwa. Hayo ni mambo makubwa, yani kwa kipindi kifupi hiki mimi sitaweza kuvifanya alivyofanya yeye. Umenielewa? Kwa hiyo that's like disrespect. Na mimi naomba wasanii walionitangulia mimi, haijalishi tunalingana kwa rika ama labda ni msichana, she is still a sister in the game or a brother in the game. Watu wamheshimu kutokana na status yake. Mimi ndo kwanza, wewe unasema umeanza tu unakimbia. Hapana, mimi ndo kwanza natamba na wiki moja tu. Kwa hiyo siwezi yani bado natamani kufika walipofika wao, na mimi naomba watu wawaheshimu.
Lakini lastly, kama umepata nafasi kusikiliza EP ya I Am Zuchu, utagundua kwamba katika ngoma 7 zote ambazo zipo kwenye EP hiyo zina tone moja, naweza nikasema, au zina ni aina moja ya mziki, mziki wa kibaibuda kama uarabu fulani upo ndani. Wengi wanaofia labda pengine ni mziki pekee ambao Zuchu anauweza. Unaweza kutuhakikishia vipi kama msanii kwamba sio aina pekee tu ya mziki ambao unauweza kufanya?
Bosi wangu nadhani mnamjua. Amini kwamba ningekuwa mtu wa kuandika nyimbo za aina moja, pengine ingenichukua miaka 6 kuja kutolewa. Kwa hiyo na nyimbo ambazo ziko totally different na hiki ninachokiimba zipo, na huo sio muda wake wa kutoka. Hii imeachiwa hivi kwa sababu Na ningependa watu wanijue mimi. Ila hata mtu anapoamua kunipokea, ananipokea na mapungufu yangu. Unajua Zuchu toni yake ndo hii. Hii ni toni ya Zuchu. Unajua mpaka anapoibuka kijana akiimba unasema hii kama Diamond, kwa sababu Diamond ametengeneza ile uniqueness yake, akafanya watu waamini kwamba ile ni ya kwake. Kwa hiyo utajuaje kama anayekuja kutoka amekuwa influenced na Zuchu? Ni kwa sababu Zuchu ametengeneza mziki wake ambao unamfanya watu wajue kwamba huyu ni nani, ni Zuchu. Kwa hiyo hii niseme ni kama introduction, ni kitambulisho changu kwa jamii kwenye tasnia. Baada ya hapo tutabadilika kutokana na wakati unavyotaka.